Mheshimiwa Hafidh Ali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majawabu za Naibu Waziri, lakini na suala dogo la nyongeza. Kila mwaka shirikisho la mpira la ulimwengu FIFA huwa linatoa Goal Project kwa nchi kadhaa wanachama wa shirikisho hilo. Tanzania tumekuwa tukipata Goal Project za viwanja mara nyingi. Je, Mheshimiwa Waziri atakubaliana nami sasa wakati umefika kuishawishi TFF pale wanapopata Goal Project, basi safari hii uwanja kama huu wa Mwanza unawekwa nyasi bandia uelekee Zanzibar?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hafidh Ali kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba FIFA huwa ina Goal Projects na inatoa support ya ujenzi wa viwanja kwa kuweka nyasi bandia kupitia TFF. Lakini napenda kumtaarifu Mheshimiwa Hafidh Ali kwamba uwanja wa Gombani ulioko Pemba tayari umeishapata msaada wa kuwekewa nyasi bandia kupitia ufadhili wa FIFA. Lakini hata hivyo, hii haizuii, kuna vigezo pia ambavyo vinatakiwa kufuatwa ili kusudi FIFA iweze kutoa ufadhili huu. Na kigezo mojawapo ni kwamba uwanja ni lazima uwe wa halmashauri, lakini pia uwe ni uwanja ambao unaweza kuchezesha mechi za kimataifa, lakini vile vile wahusika wa uwanja huu wawe tayari kuchangia 16%. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri kwa mpango huu wa hizi nyasi za bandia zinazotolewa, je, ni mpango wa kila mkoa? Na kama ni kila mkoa, je, lini Simiyu mtatupa uwanja wa namna hii? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus kama ifuatavyo. Kuhusiana na uwanja wa Simiyu, vigezo ni kama nilivyovitaja. Kama uwanja huu ni wa halmashauri na unakidhi vigezo vya kuwa vya kimataifa, Goal Project inaweza ikasaidia. Lakini utaratibu ni kwamba TFF inaandika orodha ya viwanja vitano na kuandika details zake, na vinapofika kule FIFA wao wanateua kulingana na ushindani wa kukidhi vigezo vya kutoa msaada. Asante.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Karagwe tunamkumbuka Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa push-up za kihistoria alizozipiga pale Kayanga. Je, serikali mnaonaje kama mkitusaidia kujenga hospitali, kujenga uwanja wa wilaya pale Kayanga ili tuweze kumwenzi rais wetu kwa zile ule ukakamavu alioonyesha kwa vijana wa Karagwe? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Bashungwa, mnataka kuanzisha mchezo wa push up? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama ifuatavyo. Kwanza ni kweli kwamba push up kwa mara ya kwanza zilipigwa kwenye eneo ambalo Mheshimiwa mbunge anasema, na hii ilithibitisha uwezo wa Rais John Pombe Magufuli wa afya yake, lakini pia ulionyesha kwamba serikali atakayoiunda ni serikali ya hapa kazi tu, tofauti na wenzetu mgombea wao nadhani hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. Lakini wizara kwa kushirikiana na halmashauri anakotoka mbunge tunaweza kuzungumza kuona namna ya kushauriana kuweka kumbukumbu hii muhimu ya serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri inayofanywa. Kwa hiyo wizara Na halmashauri ambako anatoka mbunge, tutakaa pamoja tuzungumze, tuone namna ya kuweka hii kumbukumbu muhimu.